Sasa je, kwenda nyuma unafika? Nimeipa moto direct yani. Kwa hiyo yote utakayokutana na moto direct ndio hiyo waya.
Ukiniona ujue kuna kitu kipya nimekuja nacho. Sasa leo tuko kwenye lori letu hapa, tunataka tujue namna system ya umeme inavyosafiri kusababisha taa kuwaka na kufanya gari lijongee. Niko kwenye lori hapa, tutaona fundi wanavyofanya kazi yao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tutatafuta tatizo, tutalitatua pamoja. Twende mtazamaji wangu. Na hii umeme kuwa katika hivi viungia vyote hivi haiwezi kuleta shida kwenye mfumo mzima wa umeme?
Inaleta shida ukigusa hii ya umeme, ukaigusa hapa kwenye S. Ukigusa hapa inaleta shida. Inakata fuse ndani kule.
Okay. Sasa mimi ni dereva, niko zangu kule mbele. Nitajuaje kwamba huu waya umegusa huku?
Utaona tu taa itakuwa haziwaki. Ukiwasha taa kama ukiwasha indicator itakuwa haiwaki. Kama touch hapa waya indicator kutoka ndani hapa itakuwa haiwaki.
Na nini mimi kama dereva napaswa kuzingatia ili kutunza hivi vitu vyote hii isiguse hii, kwa sababu na mvua, maji, huku kote kuna umeme, haiwezi kuleta shida.
Haiwezi kuleta shida. Hizo waya zake sio kama waya za nyumba. Kama umeme wa nyumba.
Kwa hiyo umeme wa huku ni tofauti na wa TANESCO, lakini wote ni umeme.
Kabisa. Ni umeme. Ndio maana hata bana nimeushika hapa lakini sijapigwa shoti.
Hii ni test.
Ndio.
Sawa. Ndani kuna balbu.
Ndani kuna balbu.
Kuna balbu. Kwa hiyo unavyoweka hapa na huku lazima iwake. Maana isipowaka na kama kuna moto utakuwa hamna. Maana Maana balbu hii tester ina kuna sehemu ya S na kuna sehemu ya moto.
Kwa hiyo hapo moto upo? Ndio.
Sawa. Maana sasa huku kama nikiweka hapa maana huku ni kwenye moto.
Ndio.
Sawa. Alafu huku utakayopokea S. Unaona? Inawaka. Kwa sababu yenyewe ikiungua hii haiwezi kuwaka.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo na hii inaweza ikaungua.
Hii bomba hili haliwezi kuungua. Hii si chuma tu. Yaani bomba wameweka hapa kwa msema hadi gari kwa sababu kwanza kwamba kutembea mna matope asiguse, asipie hata kwenye kibini kule wapi, umewekea hii. Na hii amekuwekea hapa kwa sababu kufunga hizi taa.
Ndio.
Sawa. Kwa hapa yani hapa vote vinashirikiana, ila huyu kaiko hapa kwa sababu kuziba hapa uchafu, matope yale nini.
Ya matope. Sasa mimi bado sijaelewa hii formation ya kupima umeme kupitia hizi chuma.
Haujaelewa? Ndio kuelekeza langu kupima.
Yeah.
Sasa nzuri sana practical leo mwenyewe uifanye kwanza. Itakuwa vizuri sana.
Naomba nifanye. Na mimi nawasaidia kutesti umeme. Nagusanisha. Mbona iwaki?
Badilisha nyingine. Tafuta sehemu ambayo hakuna rangi.
Yaani
ambayo hamna rangi kama hapa.
Kwenye kutu.
Hapa.
Okay.
Sasa hii ya chapa hapa. Sawa. Hivi.
Bado.
Pima na hii.
Hii hapa. Hamna. Hamna.
Hamna. Sasa sisi hapa tunatafuta moto indicator, moto indicator kwa ufiki.
Moto indicator haufiki. Kwa hiyo hapa sasa tunaenda kujuaje tatizo?
Sasa vile tuangalie waya umekatika wapi?
Waya umekatikia wapi? Kwa hiyo mnaendelea kusogea pole pole mpaka mwisho.
Mpaka Tujue.
Haya, twende tukapime. Ngoja sisi twende tukapime huko ndani.
Hii ni fuse box. Fuse box. Yaani hiyo ndio inabeba vitu vyote vya kwenye gari. Kwamba kama moto unatoka huku lazima ufikie hapa, ambao unatoka kwenye betri mpaka hapa. Na hii ndio ina operate kwenda kwenye switch on. Umeona? Na ile switch on ndio inarudisha hapa moto kuipa mawasiliano yote ya taa, indicator nini, vyote vinatokea hapa. Kwa kama huku unapotokea kutukisha upata kama hivi unavotoa. Sasa je, kwenda nyuma unafika? Kwa bidi tuangalie sasa kuanzia hapa mpaka nyuma. Maana kuanzia hapa mpaka nyuma kuna vipande. Kuna kutoka hapa mpaka hapo mwisho na kutoka hapo mpaka kwenye ozi kule.
Sasa kutokea hapa mpaka mwisho imepita na bodi. Kwa hiyo mtanyanyua tena, mtanyanyua kibini kwa ajili ya kuona waya au
Hapa tunaweza kunyanyua kibini, tutafuatilia waya, tutaanza hapa mwisho hapo. Tukishatoka hapo tunaenda moja kwa moja mpaka kati kwenye junction pale. Kuna box pale. Kwa hiyo zote lazima zitakuwa zimefikia pale za taa za nyuma. Kwa tutaenda kuangalia pale, inaweza kawa kwamba kuna waya imefika lakini imekatika Au imefika lakini inaruzi inacheza cheza. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo ndio maana tunafuatilia. Kama amekatika uangalie. Nimeipa moto direct yani. Kwa hiyo yote utakayokutana na moto direct ndio hiyo waya. Hauna moto. Ukiona waya na moto direct ndio hiyo.
Welcome to Samol Automotives.